Boni, nani alikufundisha kucheza bass guitar?
Korean Culture Center.
Ulijifunza pale?
Nimeanza kujifunza mtaani, nyumbani.
Okay.
Mimi sijui kama unamjua producer mmoja anaitwa Marlon Ninja.
Marlon Ninja namjua.
Marlon Ninja,
Yeah, nilifanya naye kazi yule, lakini kulikuwa na brother yetu mmoja anaitwa Mpeli.
Okay.
Makwaza, hawa ni ndugu karibia ukoo mzima ni wanamuziki, wao walikuwa wana magita. Kwa hiyo tulikuwa, unajua zamani tulikuwa tunaenda sehemu tunakaa kijiweni. Sio kama sasa hivi mna chati mko ndio mko kijiweni. Sio tunaenda kabisa physically.
Kwenye group la WhatsApp sisi tuna chat nini tumemaliza.
Kwa hiyo ukikaa pale kuna watu wanakuja na gita, kuna watu wanakuja na vingoma ngoma. Na ndio maana kuna wakati nakwambia muziki wa reggae ulikuwa umeshika kwa sababu ilikuwa ni rahisi kwa wale vijana kupiga reggae kuliko kupiga aina nyingine ya muziki.
Kuipiga,
Kwa hiyo nilijifunza mtaani, lakini baadaye marehemu mama yangu akasema, "Ah, wewe una interest hii, basi nenda."
Nenda kusoma.
Okay.
Nikaenda Korean Culture Center. Ilikuwa nafundisha vijana wadogo primary school, nadhani kwa darasa la tatu, darasa la nne.
Wow, okay.
Okay.
Yeah, basi yeah,
Nilivyoenda nilikuwa nataka kujifunza piano, lakini piano ilikuwa na watu wengi, kwa hiyo nikaingia kwenye
kwenye guitar, kwenye bass.
bass guitar.
Yes, kwa nini wimbo huu wa Miriam Makeba?
Hii ndio miziki ambayo nimeisikiliza wakati nakuwa. Unajua kuna wakati mwingine watu hawaelewi. Sasa hivi tuna redio Dar es Salaam zaidi ya redio 30.
Yes.
Zamani tulikuwa na redio moja tu.
AM na UFM.
Radio Tanzania Ambayo nyingine labda ilikuwa ni ile external service.
Moja tu.
Okay.
Alafu kulikuwa na kitime ambayo mnavyokuwa nyumbani namba ya miziki inayopigwa ilikuwa very limited.
Okay.
Umeelewa? Kama utasikia Msondo Ngoma, Juwata nini, utakuja kusikia Kimulimuli nini. Malaika ni moja ya nyimbo ambayo ilikuwa sio ya, ni nyimbo ya Kitanzania, nyimbo inaimbwa Kiswahili, lakini aliyeipiga sio
Kiswahili, lakini Tanzania.
Sio
Mtanzania.
Yes.
Yes.
Na Miriam Makeba ni mtu ambaye nyimbo zake nyingi tulikuwa tunazisikia, lakini mimi nilikuwa sielewi anaimba nini, zile pata pata.
Okay.
Lakini Malaika alikuja kuipenda kwa sababu nilikuwa naipata naelewa moja kwa moja.
Unaelewa Kiswahili pia.
Sawa sawa.
Okay.
Na wewe umetokea kwenye familia ya mziki kwa sababu kwenu wote ni DJs. Ila wewe pekee ndo ulifanya production na unapiga vyombo.
Yeah.
Nani mwingine ukiacha wewe kwenu ambaye anacheza chombo chochote?
Kama wadogo zangu wengine Venture Makaya hawachezi.
Okay.
Lakini babu yangu mzaa baba alikuwa mpiga ngoma maarufu.
Okay.
Akapata mpaka hata wake wengi tu kwa sababu ya kupiga ngoma. Alafu babu yangu marehemu, wote marehemu sasa hivi, upande wa mama, yeye alikuwa ni mzee wa kanisa nyumbani, alikuwa na ile pipe organ kabisa ile la.
Okay.
Kwa hiyo hata kuingia kwenye gitaa sijui nimewezaje, lakini kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunaweza kugusagusa, sababu interest tulikuwa sina nayo kwenye ile organ.
Interest, yes.
Kwa hiyo muziki upo nyumbani kote kote.
Okay. Sasa hivi tunasema tuna struggle kuwa na muziki wetu wa nyumbani wa Tanzania. Tunagubikwa na muziki kwa asilimia kubwa kutoka nje. Mfano sasa hivi amapiano imeingia, ime take over sana. Ni muziki ambao una switch Bongo Flava inaingia kwenye Bongo Flava amapiano. Kwa nini hatuna muziki wetu?
Muziki wetu upo. Na tunao.
Upi huo?
Upo, subiri kwanza. Wewe umeamua kwenda kusikiliza amapiano na umeamua kusikiliza wasanii wanaoingia kutengeneza amapiano.
Amapiano.
Okay.
Mimi nitakuuliza kitu kimoja, tuna taarabu hapa. Ya nani taarabu?
Ya kwetu.
Well and good. Unamjua mwanamuziki gani wa taarabu? Anyway, wewe unatakiwa uniulize mimi sawa.
Wa sasa hivi, wa sasa hivi wapo wengi tu.
Umeelewa? Lakini kama ukitaka kwenda kwenye ile taarabu asilia nikikupeleka Zanzibar, kuna group moja ambalo lina miaka zaidi ya 100. Lipo hai.
Modern au taarab pase?
Taarab pase, sio modern taarab, sio hii mnaoita sijui mipasho sijui nini. Taarab pase. Kuna watu maarufu kama wakina Makame Faki. Kuna mama moja anaitwa Rukia Ramadhani.
Okay.
Nakupa homework, nenda kaisikilize hiyo kitu. Tuachane na hiyo. Twende Tanga, tuna kitu kinaitwa Mdumange. Kuna baadhi ya nyimbo watu wameshapiga Mdumange hapa. Umeelewa?
Yeah.
Twende Mtwara, kuna Sindimba. Kuna watu hapa wakina, unakumbuka ile nyimbo kila munu awe na kwao?
Yes, nakumbuka.
Imepigwa na bendi, unaelewa? Ilikuwa imeenda kama kwenye rumba, lakini ukiangalia mahadhi na vionjo ni vya kwetu kabisa vya Sindimba. Kuna wakina huko za Ose, kuna wakina marehemu Patrick Barisija. Tena sisi tuna utajiri mkubwa sana wa vionjo vya kutengeneza mziki wetu kuliko huo utajiri wa mziki tunaoenda kuufuata sisi.
Tunafeli wapi sasa bwana?
Ndio nachosema turudi pale kwenye creativity au turudi kwenye vipaji vyetu tu viendeleze. Kama kipaji hakitoendelezwa
Kitapotea.
Kwa hiyo ina maana na ninavyosema kuwa kipaji kiendeleze, labda nifafanue kidogo.
Yes.
Wanamuziki wetu wasome muziki brother.
Okay.
Wausome muziki, wausome notation, wasome skills. Hata akisema sasa hivi mimi nataka nitunge nyimbo niweke vionjo vya Kisambaa ambao ni muziki wa Mdumange. Je, kwenye muziki ule nikiuchambua nichukue kitu gani na kitu gani ambacho kitanipa
test ya hiyo radha ambayo naitafuta.
Yes, kwa sababu ukitaka kupiga Mdumange, ule Mdumange una ngoma sijui ngapi, huwezi kuchukua zote. Unaweza ukaamua uchukue mbili, ukachukua ile tempo yake, ukaimodify, ukaongezea vitu vingine. Tuona utajiri wa hivyo vitu vingi sana. Umeelewa? Wagogo wana yale vile vikalimba
Kalimba na malimba
tena vya kutengenezwa kabisa hapa. Kuna malimba ya kutengenezwa hapa kabisa. Kwa watu wana flutes. Lakini tumebaki kwenye saxophone tu, watu wana vitu vingi, kuna mazeze haya, umeelewa? Ndio tunakuaje creative. Kwa hiyo muziki wetu sisi upo. Na hata kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Unajua ile nyimbo Angalia mataifa yote na jumuiya ya madola yote Tanzania yeo sasa ta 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 ta. Zile ni nani melodic za Kigogo zile.
Tune ya Kigogo. Yes.
Umeelewa? Hasa ukienda kwenye hizi bendi watu wanafanya vizuri zaidi kuliko kwenye muziki wetu wa kizazi kipya.
Muziki wa kwetu.
Yaani sisemi kwa ufanye vizuri, lakini ukienda kihistoria, ukienda through time, watu wanafanya vizuri sana huko. Sema labda hatujaupa nafasi. Na unaweza ukasema sasa umchallenge msanii akwambia bwana mimi nitafanya hivi lakini itapata nafasi wapi?
Soko litakuwa wapi?
Yeah, that's true. Kwamba soko atakosa pa kucheza.
Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu wanavyoenda huko waanze kufikiria kuwa the actual target iko wapi. Mimi nataka nitengeneze muziki wa Sindimba hapa. Lakini mwisho wa siku nitauweka wapi?
Naupeleka wapi?
Utakaa wapi?
Je, utapokelewa ama ndo utabaki?
Je, utapokelewa? Kwa sababu bro, sio tunasikiliza mapiano tu, tunasikiliza kuna ma DJ ukienda kwa mfano mtaani tu unakuta madogo anakupigia labda zile nyimbo za Latin America hizi kama zote. Umeelewa? Lakini kuna baadhi ya vitu vidogo tu ukimuuliza hajui. Kwa hiyo tuna hilo. Alafu mimi nadhani hata hao wanaoanzisha hizi unit zao hizi, kwa mfano wenye recording label zao, wenye recording company zao, wenye deal zao, wanaweza wakaamua wagawane wa promote nini. Au nyinyi hapa wewe una platform hapa, unaweza ukatoa kitu kama shindano ukasema tunataka wasanii watuletee nyimbo labda yenye mahadhi ya watu wa Kigoma, waimbe Kiswahili, wasilete ukabila na nini, lakini nataka tupate ile rhythm, afu nyinyi mtai promote in the fullest, au mnaweza mkaifadhili.
Rhythm ya Kigoma, yes.
Vitu hivyo vinaweza vikaenda. Viko vitu vingi sana vya kuzungumzia, lakini lazima tuwe tuna mwisho. Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa.
Yaani unapotaka kufanya kile, lazima tuende.
Lazima tufikie, yes. Mwisho wake ni nini?
Wa South Africa wameweza kutengeneza mapiano afu akaweka dunia. Haijaanza leo. Ukitafuta mapiano you're talking about 5 years ago.
Imechukua muda mrefu sana. Sawa, labda turudi kwenye muziki wa hip hop ambao wewe umekuwa mwanzilishi.
Yes sir.
Unaonaje muziki wa hip hop wa sasa hivi?
Uko sawa tu.
Ukikompea na wa zamani.
Uko sasa.
Kipi kimepungua, kipi kimeongezeka?
Uko sasa hivi. Tena nadhani sasa hivi umeongezeka in terms of quality, in terms of technology.
Yes.
Umeelewa? In terms of content, kuna tatizo kwa sababu wasanii wenyewe wana matatizo kati yao, baina yao. Umeelewa? Zamani ulikuwa unajaribu ku unify, unawafanya watu wote waje kuwa pamoja, lakini ndio hivyo mzee. Hata kwenye Biblia nakwambia Musa mwachie Musa, ya Kaisari, sio ya Firauni ya nani, umeelewa?
Kaisari mwachie
Kwa hiyo kama wasanii wanataka kupeleka hii bahasha hii ya sanaa yetu mbele, Lazima wafikirie. Sitaki wafikirie nje ya boksi.
Wafikirie.
Wafikirie tu kwa sababu ndani ya boksi, kwa sababu burudani mwisho wa siku watu wanatakiwa waburudike.
Ndani ya boksi.
Mtazamaji wa Showcase, nataka tukatazame wimbo wa Nyandu Tozi yuko na Fid Q pamoja na Mbosso, alafu tutakaporejea tutakuwa tunamaliza kupiga story na gwiji mkongwe mwanzilishi wa muziki hapa nchini Tanzania ambaye ni Godfather wa Bongo Flava, anaitwa DJ BoniLuv.
Ndio nilichokuwa nakwambia.
Yes.
Sasa mimi mfano wangu nilikuwa nakwambia kwenye Sindimba, kwenye Mdumange, unasikia hiyo filimbi hiyo.
Yes.
Kuna ngoma fulani inatoka nadhani kama sio Morogoro, inaitwa Sangula.
Yes,
Sangula.
Sijui ni Sangura, sijui ni Sangula.
Sangula. Sangula, yeah.
Ukisikiliza napita mle. Kuna group tulikuwa nazo zamani inaitwa 38.
38, yes.
Kina Omar na Liene. Nenda, yani sijui kama umeshaikaa ukaisikia ukaichambua ile album.
Yeah. Sure.
Katika nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana, kuna nyimbo inaitwa Sangura ambayo Omar alikuwa anapiga filimbi na kwa pua filimbi mbili.
Na kwa pua, yes.
Kwa hiyo ule utajiri ule upo mwingi, mfano wake ndio kama huo.
Upo.
Beat itabaki kuwa pale pale tu.
Kwenye hip hop, lakini weka kionjo cha nyumbani.
Lakini rhythm inakuwa kwetu.
Sure.
Hata mapiano wajanja tu ukisikiza zile beat zile. We're talking about 80s house music. Ndio zile wapo slow down tempo wakaja kuongezea tu zile ngoma.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Tukiwa tunamalizana brother, tumekuwa na wakati mzuri sana. Kitu gani ambacho ungependa kuwaambia vijana wa Kitanzania, maana wewe ndo Godfather sasa? Tunaelekea wapi?
Vichache, vichache lakini.
Yes.
Mimi nadhani tunafanya vizuri. Wakaze tu.
Okay.
Lakini nilizungumzia pale swala la hizi centers hizi ambazo zinakuwa na wana record label na nini, wa promote hii sasa hivi vitu vyetu hivi.
Watu wana record label wana, yes.
Kwa mfano mkurugenzi wangu, by the way, mimi nashukuru kwa mnanipa huo Godfather au nao na ushukuru, lakini nilikuwa namshukuru, ningependa kumshukuru sana Joseph Kusaga mkurugenzi wangu kwa sababu yeye ali facilitate.
Sure. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Alikuamini, alikutengeneza.
Alikuwa anatuamini, alikuwa anatupa kuanzia kwenye DJ ukisema rekodi ananua mbili mbili.
Yes.
Kila kitu.
Sure.
Kwenye studio akija tukisema hiki analeta, aliweka. Kwa hiyo hata sisi kuwa kuchomoza katika jamii kuna
Sure.
Niko ni yeye pia.
watu ambao walikuwa wanatusukuma.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo na hao wa sasa hivi waliokuwepo na wahisi na wasukume watu wako wengi, umeelewa, for the interest ya kituo hiki nisingependa kuwataja, lakini wawasukume watu, wawape tasks za kufanya.
Okay. Sure. Sawa. Sure.
Yes.
Tuna miziki, tuna utajiri mkubwa sana wa rhythm za Kitanzania
Mingi.
Okay.
nyingi sana.
Sawa. Unapatikana kwenye social media?
Yes.
Instagram, Twitter na Facebook, au ni Instagram?
Instagram, Twitter, Facebook.
Kwa jina gani?
Sio BoniLuv, jina moja, BoniLuv.
Boni Love.
UV.
Maana kuna vijana ungependa, yes, kupitia kwenye peji yako kujifunza, kuona unachokifanya na nini.
Boni Love. Mi kwangu hawatapata vitu vingi sana. I'm not that active kule.
Okay.
Sana sana na promote tu, kuna vitu ambavyo nafanya na wadogo zangu kwenye hizi burudani zetu tunazofanya.
Sure.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sijaweka vitu vingi, watakuta vile ambavyo
Baadhi vichache.
vichache. Na nadhani
Sure.
Minus.
na ndio hicho nilichokuwa nasema kwa wakati mwingine, hii social media badala ya watu kukaa na kuanza kutupiana maneno, wa promote kazi zao. Yaani muda wanaotumia
Kumsema huyu kufanya hiki, ungeweza kufanya, yeah, sure.
Mwenyezi Mungu ukimwomba unamwombaje? Wewe Mwenyezi Mungu kama ni Subhana au nani au Allah au Ja, naomba nisaidie mambo yangu yaende sawa ili lifanikiwe.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Yes.
Umemaliza. Yaani huwezi kuomba alafu ukaambia basi baada ya kunisaidia mamako akishakuwa sawa, huu Chelula huyu mpoteze kabisa. Mwenyezi Mungu aombu hivyo, umeelewa? Kwa hiyo sisi kwenye kupromote shughuli zetu tuzitumie hizi platform social media hizi vizuri,
Vizuri.
Sawa.
kusukuma zaidi kazi zetu.
Okay.
Alafu hivyo vitu vingine tuwaachie wengine.
Wengine.
Yes.
Sawa, mtazamaji wa Showcase, ndivyo ambavyo tunamalizana na BoniLuv, Papa Love, DJ BoniLuv, Kisu cha Bucha. Anapenda aitwe hivyo
Kisu cha bucha
Mzee wa Kichina.
pia. Mzee wa
vya Kichina.
Wakati tunakwenda kutazama wimbo wa Harmonize featuring Anjella, wimbo wa kwanza kabisa kumtambulisha Anjella kwenye record label ya Konde Gang. Acha tumalizane.
Wimbo unaitwa All Night.
All Night.
Yes.
Wakati anatuendelea ngoma, acha tumalizane. Brother, sisi tunakushukuru sana.
Yes sir.
Thanks for your time.
Karibu tena.
Na tumekuwa na wakati mzuri kwa sababu kuna vitu vingi wanatakiwa wajue huko tulipotoka.
Yes.
Nashukuru sana.
Lakini tunakuomba pia tutakapohitaji wakati mwingine uitikie wito.
Anytime.
Thank you.
Shukrani sana.